Ni kweli kama zungumza, tumekuwa na changamoto nyingi ambazo wakati mwingine zinaletwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo niwaombe, unapofikisha miaka 18 jitahidi kutembelea kituo cha uandikishaji, kwa sababu tumekuwa na tatizo inapotokea swala la ajira au kwenda chuoni, tunakuwa na ile mass, watu wanarundikana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inatuia vigumu wakati mwingine kuweza kutekeleza. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini ombi jingine, tuna online, tutatoa namba yetu ya kwenye mtandao ambapo inakuwa ni rahisi ukirejista, ukijisajili kwenye mtandao inakuwa ni rahisi unapokwenda kwenye kituo ni kwenda kupiga picha, na hiyo inapunguza mlolongo wa watu kukaa kwa muda mrefu. Lakini pili, baada ya kuona kilio hiki, wataalamu wangu pamoja na mamlaka tumeanzisha utaratibu ambao umeanza toka juzi. Vitambulisho vyote tumevikusanya kwa sababu vingi vilikuwa katika ofisi za kata na ambapo kuna wakati mwananchi anaenda anaambiwa kitambulisho hakipo. Kutokana na hilo tatizo tumeweka mfumo ambao vitambulisho vyote ambavyo havijachukuliwa na hasa wale wenye namba tunaandika message. Kila mtu atapata kwenye message. Nafikiri tukijaribu kutembea kuna baadhi ya mpaka jana tulikuwa na wilaya 87 kati ya wilaya 153. Kwa hiyo mpaka tarehe 31 tunahakika kwamba vitambulisho vyote vitakuwa vimeshachukuliwa. Tuwaombe Watanzania wote baada ya kulalamika twende, na itakapotokea tatizo tuna namba ambayo tumezitoa, mwananchi apige simu moja kwa moja kwangu mimi kama mkurugenzi mkuu, na litaweza kutatua tatizo hilo.